Sasa
Hey, monitor ako wapi? Na naona mmekuwa wengi. Hey, Kapenga, how many new students are here?
They are three.
Okay.
wewe sema tu.
Na time imeenda, nimebakisha 5 minutes, lakini naona tunaweza fanya kitu. Mtu hapa ako wapi?
Sasa aje mtafanya 5 minutes.
Kwa shughuli zake.
5 minutes tutafanya.
Mwalimu, niko na swali.
Excuse me.
Niko na swali.
Nauliza.
Wewe unakuja class masaa ya saa 7, kwani wewe ndo lunch? Unataka tukule ama? Masaa ya lunch ndo unakuja class.
Yaani form 1G, hamtaki kusoma?
Hapana, mimi
Nimesema 5 minutes you can do something.
5 minutes what?
5 minutes.
Hizo
Hey, you guys are not serious.
Wewe unafunza subject gani?
Ati nafanya subject gani ama ya student?
Na unafunza subject gani?
Nimesema mtulie, hizo 5 minutes tutafanya kitu.
Na mimi siwezi sema.
Hapana.
Ah,
Ah, mwalimu acha umbu wake ni bwana. Wewe hujui saa hii saa ngapi? Ah. Ah.
Sasa saa ngapi?
Hey.
Manze tuende bwana.
Cheki Obi, ile sahani yangu kwanza uliweka wapi? Si unisaidie nikakunywa.
Sasa niliweka kwa domo.
Ah, sasa wewe.
Ona, wenye wanataka kusoma mnaweza baki hapa na mimi 5 minutes. Unajua hii shule nyinyi ni watukutu. You don't want to learn.
Wenye anafanya nini?
Hata wewe ni student na unatoka nje.
So umesema wenye wanataka kusoma wabaki.
Hey. Hey.
Dakika 5 ni nyingi.
Unajua tuko na wenzao.
Imebaki dakika 1.
Nimesema wenye wanataka you can do something.
Hata ndio
Dakika 3 niishe.
Nyinyi ndio wale mtapata madi kwa hii shule.
Madi, haina shida, si hao ndo madokta.
Sasa mtaenda.
Madam, tuko huku nje.
Endeni.
Sawa.
Endeni mkule. Juu mlikuja kukula kwa hii shule. Endeni mkule.
Asante. Asante, thank you.
Hiyo yenye imebaki, acha tuangalie similes in English. I'm sure you're going to pass. You know you guys, you're going to pass. You have a great future in front of you. Mtapita sana, achaneni na hawa. Yaani vichwa ngumu tu, like they came to eat. Msiwafuate, sawa?
Lunch time.
Very short. Jesus Christ. I'm going to tell the principal this school. So bad. Hata hutaki kusoma. Kujeni maybe.
Ah, Mr. Namna gani?
Hey.
What a long face.
Can you imagine the students don't want to read?
What do you mean?
I've gone to class na wametoka nje, like hawataki kusoma totally. Hey.
Ndio hao wako uwanja hapo.
Ona vile wanacheza. Kwanza kuna mwingine sijui amevaa kinyasa ingine, like I don't really understand.
Let me come and see them.
Hebu tuende, wanafaa wapigwe. Na nilikwambia jina watukutu ya shule unafaa kubadilisha.
No, hiyo haiwezekani, lazima hiyo jina inabaki kuwa hiyo jina.
Inafaa itolewe. Unaona wanafaa watukutu hivi wasikie. Like
Yaani, what's happening here?
they don't want to read.
Nyinyi wanafunzi, kuja hapa, kuja hapa. Nini naendelea hapa? Huh?
Ona hata unawaita na wanaenda.
Am I not calling you?
Tuko pi mwalimu? Tuko lunch mwalimu.
Hebu kujeni hapa, kujeni hapa. Wewe kuja hapa.
Yaani mnaitwa na principal and you're saying you people are at lunch. Seriously, hebu kujeni hapa waone.
And what kind of students are this?
Hata imagine the prefect.
Wewe mbona pia wewe uko pamoja nao? Ah, what's happening?
Wanakataa kusoma.
Laleni chini hapa, laleni chini hapa, mwongea kama chini.
Ona mwingine kofia, ona huyu mwingine
Laleni hapo chini.
Lakini mwalimu tuko lunch.
kinyasa, see them.
Kwanza who is this?
Sio amevaa viatu gani hizo? Ona.
Huyu ni mwanafunzi wa shule gani huyu?
Nashangaa, ona kinyasa, see the shoes. Like hii shule iko too confused.
Wewe mwanafunzi umetoka shule gani?
Hata ni watukutu kweli.
Wewe lala chini.
Mwalimu tuko lunch.
Lala chini, sasa kusikia mambo ya lunch hapa. Lunch mnataka mtengeneze kwa lunch kwa jikoni ama laleni chini.
Hizi vitu zinadunga.
Kwanza wewe wacha kutembea kama unaokota takataka kama unalala chini hapo, hata chini. Huyu ni mwanafunzi gani kwanza? Who brought this hapa hivi?
I don't know, like see the shoes. Hadi mimi nashangaa.
Who is your parent?
Ona huyu vile amelala.
My parent. She is in the market.
Ah.
Yeah, of course.
Look at yourself.
How?
Ah,
Uniform gani hii umevaa? Hii ni uniform gani? Look at your shoes.
manze prinzi manze. Manze time ilikuwa imefika.
Kwanza wewe wacha kuongea na mwana hiyo kwanza.
Ona vile amelala.
Unaongea
Ona, see them, ona vile amelala. Yaani mapoko usikii.
lala chini. Ah?
Like asikii.
Wewe mwanafunzi ulikuja lini hapa?
Today.
What's your name?
Umeshindwa sahii kuongea, si ulikuwa unaongea?
Iko kwa kitabu jina yangu. My name is
Okay, can you tell me what's the problem here? Nyinyi mnastahili kuwa mnafuata mambo ya mwalimu, sio? Then mmetoroka mwenyewe kukaa huko nje, lunch haijatengenezwa kwa jikoni, haijakuwa tayari, tayari mko nje.
Teacher, ngoja mimi nikwambie, mimi yenyewe sijakuja hii shule kusoma. Kwetu sisi ni malandlord. Eh? Tunaona mimi nakuja na gari na wewe unatembea kwa shule, si ndio? Mimi nimekujia tu hata hiyo yangu bora karatasi, biashara yangu tutafanya huko baadaye.
Biashara yako ni wazazi wako wakikufa leo, mwangalie.
Wataniachia investment.
Sasa dakika 5 utafunza nini?
Mwalimu na mimi.
Nyinyi ndio mnapeana timetable.
Teacher.
Mwalimu.
Teacher.
Kwanza wewe mgeni unataka kuuliza nini?
Kwanza hizo dakika zote alikuwa afanya.
Sasa kwa kina huyu ni malandlord. Na mimi ndio nakuanga caretaker wao.
Sasa naona
Kwa hivyo mlielewana mkuje landlord na tena caretaker hapa.
Unataka kunipiga na mimi?
Usipige mtozi wangu.
Hii shule inafaa iache kwa ya watukutu. Unaona hata huyo asema neno pia wapige hawa. Ona mwingine kofia anavaa kofia ambayo si ya shule.
Question. Mwalimu,
Toa hiyo kofia.
Kwanza huyu ndo anataka.
Mwalimu unachapa landlord.
Mwalimu unapiga bwana.
Ndio, kwani landlord huko sio masomo hakuna.
Unapika employer wangu.
Piga hivi boku ungenipiga.
Sasa dakika 5.
Ama mimi nitamfuta.
Wewe uende umfungie mlango basi akienda huko.
Ngori landlord.
Okay, fanya hivi.
Asweni Zueni caretaker.
Kwanza saa hizi.
Yes sir.
Kwanza saa hizi.
Yes sir.
Sasa mwenye aliweka
Ona prefect head boy.
Sikizeni.
Yeah.
Wewe ndo head boy hapa.
Yes sir.
Na wewe ndo una organize watoto kutoka kwa darasa kama saa bado haijafika. Mwalimu hajaruhusiwa.
In fact, alikuwa wa kwanza kutoka.
No. Time is behind. Going outside, eat lunch.
Yeah.
Okay.
Yeah.
So, kwa hivyo mnataka kwenda kula lunch, eh?
Niangalie.
Yeah.
Unaona ile gate?
Yeah.
Unaona ile gate?
Yeah.
Nataka kila mtu atoke hapa. Na akitoka kwa ile gate, mrudi hapa na wazazi wenyu. Baba yako, mama yako na shosho yako, kila mmoja wenyu.
Kwanza tuwekee lunch.
Lazima tukule.
Endeni nyumbani, hakuna kula lunch. Hata endeni kabisa nyumbani.
Teacher.
Yeah, go kabisa.
I want to tell you. I want to tell you. My mom is not around. My father is not around. It's going job.
Principal, huyu landlord ndio ananiwakilishanga kwa shule kama mzazi. Si stand in for me basi. Simama niwakilishe.
Mimi hata mwenyewe sina wazazi.
Wazazi wako si ni landlord, tena wameacha kukuwa landlord.
Mimi ndo landlord.
Eh?
Teacher.
Walishaniachia mali.
Teacher.
Mimi mwenyewe
Naomba msamaha ya hao.
Wewe mtaki, eh?
Mimi ndo landlord na mimi
Naomba msamaha.
Usiniombee msamaha, usiniombee msamaha. Beba mzigo yako mwenyewe.
Sawa.
Haki shule yani.
Mwalimu, sisi tunaomba msamaha.
Wewe na kina nani?
Sisi na nani? Sisi na nani? Mimi usiniombee msamaha.
Prefect, niombe msamaha.
Beba mzigo yako. Beba, usiwe ndio head boy, wewe jiombee msamaha.
Niombe msamaha.
Wewe ndio umekosa.
Watu wangu sisi tuende tulete wazazi.
Sisi tuende tulete.
Wewe kaa hapo, omba msamaha.
Lakini tukule kwanza, tukule kwanza.
Na ukienda usirudi na hizi
Okay.
Mwalimu, tunaomba msamaha.
Wale watoto wale wanaenda kuleta wazazi, mchukue barua pale kwa ofisi, muende.
Wao ongelele kukula, si Chukue barua alafu tuende.
Hakuna kukula. Muendeni kabisa, mkuje na wazazi.
Sasa tuseme vile
Na wale wanaomba msamaha, enda pale kwa nini kwa darasa niwapate hapo.
Barua ni ya nini?
Na si tuende tukule kwanza.
Ah, endeni mtaona barua ni ya nini. Nenda nyumbani.
Kula tuna mnapata madina Kwanza ye mafoko ulipata nini?
Eh. Hata huyu amesoma wiki imeisha kweli.
Ilikuwa hii ni namba kubwa.
Hizo barua tunaendea, si tuambie
The biggest capital letter.
Yaani
Wafukuza shuleni.
Hizi ni
Tafuta shule nyingine. I don't like you guys.
Sawa.
Na utakula wapi hiyo findo hiyo kitambi? Sasa hivi
We teacher tuchomee.
Yaani ona like the school is so confused. The principal running away.
Mwanafunzi mwana aina gani?
Madam, madam, usituwakilishe.
Ah, sawa. Hata nyinyi mnasoma shule sana. Kwanza wewe
Hata mimi nilipata hata babangu alikuwa
Jamani. Hii shule. Hadi nyinyi wasichana hamtaki kusoma.
Sisi tunataka kusoma mwalimu.
Ah, endeni kwa darasa.
Wanajenga kwa wavulana. Nyinyi mnafaa
Hata nyinyi mtapewa tu mimba na hawa vijana. Ha?
Hebu twende mkasome, achana nao waende.
Waoga nyinyi mambleni.
Mnachukua mademu wetu.
Sio tuongelesha.
Mademu wako ulikuja shule kusoma ama ulikuja kwa mademu?
Let's go.
Oh. Principal, hii shule inafaa ubadilishe watu hata. Au wanafunzi wote wafukuze huko waende.
Nitaongea na chairman. Hmm? Kuna wenye wamebaki hapa ndani?
Ona tu juu ni mara yangu ya kwanza kwanza kuwa kwa hii shule. I just go back and nini borrow the nini kwa niombe msamaha.
You know, mi hata sina another option. Itabidi tu mimi tujue venye itakuwa ama aje.
Hapana, mimi si nimekuambia sisi kwetu ni malandlord, si ndio? Twendeni mimi nichukue hiyo rent, eh? Twende tujipambe hata kama ni swimo ama twende wapi kwa hoteli tukule hivyo tuachane na kwani shule si kila kitu. Mimi already nisha make it, si ndio? Na naweza pia nyinyi macaretaker kama huyu venye ni caretaker wetu.
Oh.
Si ndio? Eh?
Wewe ni caretaker wa?
Eh, nyinyi wacheni na mambo ya shule.
Mi hudunga wera kwa huyu landi.
Oh.
Wazazi wake wote hakuna. Yeah.
Na sasa mimi sasa sijui itakuwa aje.
Sasa pia unataka kuwa caretaker.
Unaweza nipatia kazi?
Ni bora munifuate, si ndio?
Niachane hizo na kazi.
Nikiona kazi yako ni mzuri kumuliko, si ninakuvuna mfuta wewe unaingia.
Sasa tena
Za kama ni kunifuta ni sawa tu, mnaweza enda, wacha mimi ni maintain.
Unataka kurudi ndani?
Ni afadhali nisome kuliko kufanya kazi yenye naweza futwa anytime.
Hiyo pesa si ndio inakulipia hiyo fee?
Sasa
Wewe jua. Hiyo pesa ninakulipa ndio inakulipia, si ndio? Ndio inakulipia hiyo fee. Sawa, wacheni tuende. Sasa amesema nataka wangapi wanataka kuenda na mimi?
Mimi nataka lakini wazazi wangu ni wakali sana. Sasa nikienda huko nitafutwa nikipatikana, nyama zangu zote hazitakuwa. Sasa pia mimi smart, sisi tuende tu tuombe msamaha tu.
We kenge.
Kitu iko wewe umesema unaenda kuchukua pesa uko nayo
Ya rent, twende tujibambe.
Kitu ufikirie kitu moja, tumefukuzwa huku. Hiyo pesa tutaenda kujibamba hadi hiyo siku zingine.
Sasa rent kwani inaharibika?
Rent itaharibika aje? Mimi ni landlord. Sisi kwetu ni malandlord, si ndio?
Anachukua kila mwezi.
Kwani hakuna. Ndio maana wewe hizi akili
Hii kitu ingekuwa hivi. Unajua huyu madamu ametuchomea sana, lakini tungeenda hata kwa nyumba kumi. Unaona mzee wa nyumba kumi, tuende turipoti huko.
By the way,
Ama nani anaweza taka mimi?
Ilikuwa dakika 5, ilikuwa dakika hata zilikuwa beli ilikuwa imering. Tunafaa tuende tukule.
Hapana, nyumba kumi inaingiliana aje na Ministry of Education?
Si ndio unashangaa bana.
Ama nani anataka nimwandike? Niko na nduthi mbili. Nani anaweza taka tuende tuchape wera?
Ah, mimi nduthi sitaki. Nianze kuvurugana na serikali.
Utaki nduthi?
Kwanza
Ai, hapana.
Kitu iko uko na nduthi mbili, si ndio? Mbona hukutumia basi wewe?
Kwa nini ulikuja kwa shule?
Mbona umekuja shule?
Nani anataka kunifuata?
Wewe enda.
Achana na hao wasomi bwana. Sisi wacha tuende.
Kuna nduthi mbili.
Mimi kwetu ni Wewe twende, naweza kuandika kazi.
Kuja. Wewe tuende,
Twende bwana.
Wewe fanya
tutakuandika.
Mbele ama tatu?
decision moja, usitusumbue.
Wewe tuende.
Anasema kuna nduthi mbili.
Unataka kuenda ama kubaki?
Wachana na machini, wachana na machini ya
Wachana hawa.
Acha sisi tuombe msamaha, nyie endeni.
Achana na hao machini
Acha sisi tutaenda kuomba msamaha, nyie endeni.
Wewe hata ukiomba msamaha
Wewe.
Sawa. Sawa.
Na hata kuna kitu kafupi hapo. Jaribu.
Mtu mfupi down to earth, vumbi inaingia kwa mapua, hata hawezi akapumua. Ati nduthi. Wewe unajua kazi ya nduthi ni nini?
Kwanza hata tungewasikiza.
Huyu hadi anaendanga simu kweli. Huyu si atamezwa na maji.
Huyu samaki omena itameza huyu.
Analia hapa ati anaenda.
Omena tu.
Hey.
Sasa kitu iko.
Hata si samaki omena.
Yes.
Manze, twendeni tuombe msamaha. Unajua kitu iko, wewe umejielezea wazazi wako kwenye wako. Mimi kulingana na mimi kuna unajua nikienda huku home na nilikuwa nimeleta hapa nisome, itakuwa kitu mbaya. Tutasikizana na wazazi.
Ni kweli hata wewe una ndevu, afadhali huyu ako na ndevu kiasi.
Sasa Ndevu usikuwe kunitemea hivi.
Na utoe toothpick kwa meno, watadhani tumekula ugali na matumbo.
Na tutakula.
Na vile tunasumbua pia school fees, naona imewaletea shida.
Kwanza tumeacha lunch.
Haina mambo. Acha tuendeni tu tuombe msamaha, alafu tutajua ni aje.
Sawa.
Unajua watu wanacheza na maisha huku. Mwingine wanafukuzwa tu wakisema wanaenda bodaboda. Sasa mimi
Hao ni watozi bwana, wachana nao.